Ya ndo niko nasema pale kwenye ile ugonjwa nilikuwa niko nateseka nayo ambayo sikuwa najua naumwa nini. Basi katika yale mahangaiko, roho, mwili, nini, unajua kazi za huku, watu wenye wanafanya kazi huku kainchi wanajua mateso ya kazi za huku, hisi mchoko, maumivu, migongo, miguu, nini, maumivu yakazidi yakazidi sana. Basi siku moja tukakaa, nikamwambia mi naona kama naumwa, naumwa kabisa na sijui naumwa nini, kwa sababu nilijua ni yeye mtu pekee mwenyewe anaona kabisa nahangaika na mtu mwenyewe anaweza kunifariji ni yeye mwenyewe, ninaweza kujielezea kiundani yake na gisi niko nasikia na gisi ni ufahamu yangu isafika mwisho. Lakini unajua aliniambia nini? Aliniambia aseme ushaoza, wale wanaume washa kuozesha kizazi, kisha unakuwa nasema mimi naumwa. Yo, watoto wa Mungu, nilisikia kabisa saa vile yaani nikasikia nani mwingine anaweza kunifariji, nani mwingine anaweza kunionea huruma, nani mwingine wa baba wa mama, tu control maneno ambayo tunayowaambia wale wenye shida, watu wote ulimwenguni, wanadamu. Mtu kama iko na shida, angalia neno utamwambia, angalia neno ya kumfariji ambayo utamwambia mwenye iko na shida. Ile neno ya kuoza ile ha. Nikasema kwa sauti, nikasema e Mungu, najua katika huu ulimwengu wote mzima kuna wanawake ambao wanajua kuvumilia. Kama siafikia wale wanawake ambao wanajua kuvumilia, Mungu, na sitakuwa saa vile we Mungu, hata nikivumilia sana kuliko wanawake wote duniani, sitakuwa kama vile we Mungu, wala sitakuwa kama malaika. Hata kama wenyewe wanaenda mbinguni hawawezi kuwa wa malaika, wataitwa tu ni watakatifu, wataitwa ni wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, wataitwa hata wa malaika. Sitaitwa malaika. Nilisema njoo enyi mbingu, kwa sababu nilijua pale kuko Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na maserafi na makerubi na malaika zote na nini. Nikasema Mungu ananiona hizi niko nateseka mpaka lini? Nikasema enough, inatosha sasa. Nikasema vile inatosha sasa. Kisha nikafanya nini? Kuna kitu nilifanya pale cha kuonesha mbingu kama sina hatia, pamoja na kuteseka, pamoja na kuumwa, pamoja na kukosa mfariji wowote hapa duniani, nikafanya kitu. Basi hapo nikafanya nini? Nikahama chumba, nikasema kumbe naoza na kisha ningali nachangia kitanda moja na mtu mwenyewe iko mzima, na kisha mimi ni kiozo, nimeoza. Ile neno ya kuoza ikaviringita akili yangu kwa aina yake ingine ya kipekee. Basi nikaingia kwa hiyo chumba na ile kuniita mkosi nini, nikaanza kutafakari gisi kumbe niko mkosi na hawezi kuona baraka ambazo Mungu ametupatia za watoto, ambazo ni baraka kwanza za kipekee ambazo tuko nazo mimi na yeye. Ile yote haikuiona. Ananiita mkosi kwa sababu sipendi kwenda kule Dakota kwenyewe iko napenda aende kuniua, aende kunisulubisha ingine ya zaidi. Basi nikasema pole, kumbe unaishi na mtu wa kuoza na unaishi na mkosi na unavumilia hii masiku yote, pole kweli. Huko mwanaume mwanajua kuvumilia kabisa. Basi nikabakia mayo chumba, kisha akasema ngoja sasa ndio ile nitaka kusema. Akaita wachungaji, akuita wachungaji wa hapa kusite yetu, akaita wa kule tulitoka, kwa sababu alianza kusema na yule mchungaji ambao wale wachungaji wote nilikuwa na ni kanisa moja hapa hivi tu nilikuwa naanza kushiriki. Akasema yule mchungaji na yeye alikuwa anaanza kusema atamuua hata kwa nawindana naye, manake ni mtu mwenye akujali asema majela tena, manake ile kutoka yake mjela ni kule kuingia kwake mjela ni kama alienda ndio kujichaji, sio kwamba kubadilika wala haikubadilisha kitu chochote, alienda ndio kuchajika tu. Mpaka mtu anaweza kutamka mambo ya kuua mtu mwingine bila kujali, bila kuwaza. Na akaanza kusema mtoto wake wa kijana mwenyewe anaoa tu na watoto wake, aseme ndio mume wangu mwingine mwenye niko naye. Basi akaita wale watu wa kule kwa ile city ingine, akaita walikuwa wanaume watatu Alafu mchungaji mmoja na wengine wa baba tu wa kujiheshimu, watu wazima, na wakakuja na wake zao, wale wa baba walifanya hivyo. Basi akasema nitakuaibisha. Sikusema kitu, lakini ndani ya moyo wangu nikasema nimenyamaza vya kutosha. Watu hawajui niko nakufa aje humu ndani ndani. Hata kama wanajua vile vya juu juu, lakini nitasema na mimi mpaka vya ndani. Sasa inabidi kusema kwa sababu najua vile mtu uko na nyamanza, najua watu wengi wanasema mara nyingine pakikuwa tatizo wanasema vya juu juu, waseme vya ndani, na vile njo viko na muua kwa sababu ya kuogopa kutangazwa, kudharauliwa, unaona tena vikikurudilia watu wala kutangaza, unasikia tena unaumia zaidi. Hiyo inasababisha kama mtu afe nini asiseme, lakini ile kunyamanza yangu ndio ilikuwa inaniua sana. Lakini tu mimi naweza kushauri kwamba najua kama watu wote hawawezi kukuchungia siri, lakini pako wenye hekima katika hii dunia bado wapo. Mungu akuwezeshe wewe mwenye uko nalia, saa hii uko na uchungu, akupatie mtu mwenye hekima ambaye utatoa ile maneno, uitoe. Kuitoa inasaidia sana. Gisi iko na bakia ndani mwako ndio iko na kuua zaidi. Ni vizuri upate mtu mwenye utaongea uko natoa yale maneno. Basi nikaamua kusema. Basi wakati wale watu walikuja, yeye akasema gisi siko mwanamke mtiifu, sitaki kumfuata huko Dakota, sijui nini. Basi akamaliza kusema gisi sina adabu, sina heshima, sijui nini. Okay. Wakaniambia na mimi niseme. Nikasema kila kitu. Wale wa baba wakasema nini? Wale unamwambia mke wako anaoza. Na angalia watoto ambao anazaa, watoto wanene, watoto hivi, au watoto wote. Kisha mwambia anaoza. Yo. Basi wakamtoa nje kwanza, sijui walimshauri nini na nini na nini. Basi kabakia na wale wa mama pale, kisha wakarudia, kisha alafu tukaomba na msamaha pale. Nikasema kurudia kwa chumba iko hata tatizo, haiko hata ngumu. Nikarudia hivyo, lakini hali ilikuwa mbaya sana, mengine siwezi kusema. Ni mazito tena mazito mabaya zaidi. Kwa sababu najua hata mambo mengine hapa niko nasema kwa mtandao, kuna mengine maybe naweza kusema, wengine wanasikiliza maushuhuda, wanasikiliza mambo kwa YouTube na watoto wanasikiliza, unaona. Ndio maana ningepata tu muda, kuna mambo ambayo ningewaambia wa baba wakiwa peke yao, kwa sababu kuko yale ambayo naweza kusema, kwa sababu unajua watu tunazidiana akili, wamama wengine wanaweza kuichukulia kama silaha kutesa wa baba. Lakini kama sijui fasi nitakutanana na wababa peke yao ili niwaambie jinsi wanavyoharibu wake zao. Yeah. Lakini natumiaga hii njia kama nikipata mtu ambaye yuko karibu yangu namfahamu, kama ni kijana bado angala naoa, namsogeleaka na ninamwambia usifanye hiki, usifanye hiki na ufanye hiki, ufanye hiki kwa mke wako, kwa sababu nikiambia mke wako hii inaweza akili yake anaweza kufanya kitu kingine ambacho kitakuwa kizuri. Afadhali naambia njoo yeye huyo mume. Na kama nikiona nikikosa njia kwa mume na nikiona angalau gisi huyo nina ukaribu naye huyo mwanamke, ninaangalia gisi ya kumsaidia na namwambia ukifanya hivi ni mbaya, ukifanya hivi ni mbaya, ufanye hiki, usifanye hiki, na ananielewa. Basi na kwa tu natafutisha vile nikikutanana. Na hata tukienda kwa masemi na natamani nipate hiyo muda wa kuongea na wababa ili nifanye hicho, lakini nakutana sisi tuna huku kwetu masaa kukimbia kimbia, unaona mambo ni mengi, alafu naishia tu hivyo. Basi nikaendelea hivyo. Sasa wale wababa wakamwambia hivyo, wakamwambia hautahama hapa, na ile mipango ya kuhama kabisa simamisha kabisa, usiiwaze hata kidogo. Mbele kwanza urekebishe hii kitu, mbele kwanza rekebisha hii kitu, na ile maneno machafu ambayo uko unamwambia mke wako umemwambia vibaya sana. Rekebisha kwanza, amani kwanza irudie, kila kitu kirudie, furaha irudie, alafu mambo ya kuhama ni baadaye. Basi oh, baadaye wale watu walienda. Oh, hali nilisema gisi ikakuwa tu ngumu sana. Kisha baadaye akafanya nini? Nilienda tu kwa kazi, ilikuwa Jumapili usiku, wale watu walikuwa nyumbani kwetu.
Ikaenea sasa Jumatano, maana yake Wednesday. Kisha mi nilikuwa tu kazini, mi natoka, ilikuwa saa 9, napumzika tu pale, ile mgongo iko na niuma na ile maumivu yote kabisa, nasikia homa iko nanitikisa pale, iko ndani ndani, moto ya ndani ndani. Nikasikia ananiita, akaita na watoto, tukapanda juu kwa chumba, tukamkutana iko nafanya nini, iko nakusanya njo vyombo vyake, iko napakiza kila kitu chake. Wandugu wapendwa, akuaga hata wale watu walikuja kutushauri, akuaga. Alisema, mimi naona niondoke, nitoke humu kwa sababu wale wanaume wako eti siwezi kusubiri nione gisi wale wanaume wako wataniua na niko mwanaume. Mimi natoka naenda. Kwa hiyo hii nyumba ikiwashinda kulipa mfanye nini? Mwende kwa apartment. Kwa hiyo naenda. Ndugu wapendwa, ikatimia ile njozi ambayo nilisema tangia mbele kwamba alienda jua linawaka. Ilikuwa wakati wa sama huku kwetu, jua linachelewa kufanya nini, kuingia usiku unakawia kidogo kushika.